Huwezi kushindana na nyoka hata siku moja. Nyoka mate yake yana sumu, huwezi kuyalamba, lakini binadamu mate yake unaweza ukayalamba. Nilikuambia ardhi yako itatapakaa maiti na utashindwa pa kuzistiri zile maiti. Usiponikabidhi mkoba, nitaua wote ulimwengu mzima na kuwageuza kuwa nyoka. Tutatawala sisi.
Wacha kurukutanta mantetele.
Walile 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 liwaya waya baba walile walile.
Mzee Msisili, ulilolipanga haliwezi kufanikiwa na kamwe, abadan asiran, sitakuja kukuabudu wewe.
Unajifanya wewe jeuri sana, shupavu, jemedali. Umechelewa, umechelewa Mwinyimkuu. Vijana wako wote hivi sasa wako mikononi mwangu. Sasa tutaona wewe na mimi nani atashinda.
Sawa, haina shida.
Sawa, Haya, haina shida.
Labda nikwambie tu kitu kimoja, kama pua yako inaangalia chini, basi hata wewe utakuwa ni mtu wa chini, lazima utakwenda chini.
Kinachogomba hapo kutangulia, pua yako itakwenda chini na wewe utatangulia chini, lakini mimi nitamaliza kaburi lako nitalikanyaga.
Msisi wa Msisili, nini hasa unachojivunia? Huo uchawi unaojivunia nao umeutoa wapi? Wacha, ngoja tuone, acha inyeshe tuone wapi panapovuja, lakini hautatoboa. Sitakubali na kuwa pia kwa Mungu mmoja. Sitakubali hata mara moja kukupa nafasi wewe mshirikina.
Tenda dachi dada, tenda dachi dada, we dada, tenda dachi dada kulawalawa eh. Wende kwa maulire numbuo. Ah, ah. Tenda dachi dada, we dada we. Tende dachi dada kulawalawa eh. Uende kwa maulire numbuo. Ah, ah. Numbuo dada, uende kwa maulire numbuo we. Kali kali varanga.
Oya.
Unakimbia? Na wenzako wako wapi?
Kaka, wenzangu wote wamegongwa na nyoka. Maana kipindi tunachimba ile kaburi alitokea nyoka mkubwa sana. Akatushambulia. Yaani mimi peke yangu ndio nibaki salama. Alafu cha ajabu lile kaburi limejifunika kaka.
Hilo swala linawezekanaje? Hebu twende nikajionee mwenyewe kwa macho yangu. Nani anafanya hilo swala?
Kaka, usiende huko. Huko ni hatari sana. Kule ni hatari sana, usiende kaka.
Sasa unaniambiaje nisiende? Akati tayari ushaniambia mmegongwa na nyoka na kaburi limejifikia lenyewe. Sasa unaniambiaje nisiende? Itabidi niende nikajionee mimi mwenyewe kwa macho yangu.
Kaka, kujipeleka kule ni sawa sana kujipeleka wewe mwenyewe kwenye kifo. Usiende kule kaka.
Wewe vipi?
Mama, mwenzako nimechanganyikiwa, yaani nimechoka. Unajua? Hivi unajua mama? Nimemwona mtu anaingia chooni kwetu. Tena wakati namfuatilia chooni sijamuona. Natoka namkuta anaingia ndani.
Hilo wewe wenge lako hilo.
Mama, sio wenge, unajua ni kweli. Kwa sababu yule mtu nguo alizozivaa kama yule mtu niliyemwona kule bondeni amekufa. Nguo zile zile.
Sio Kifutu huyo?
Mama, Kifutu anawezaje kujibadilisha kwa mtu?
Huyo Kifutu nyoka wa kichawi. Ana uwezo wa kujibadilisha. Akawa nyoka, akawa binadamu na akawa kiumbe mwingine yoyote mwanangu. Na anaua. Si unasikia hapa mtaani, mara msiba, mara msiba huko. Huyo Kifutu amerudi sasa.
Mama, sasa tunafanyaje?
Kilichokuwa cha msingi hapa mwanangu, tuondoke.
Mama, sasa tunaenda wapi?
Alafu wewe mbishi wewe. Nilikwambia asubuhi hapa mimi. Kaa ndani hapa usitoke. Mwanangu wewe hujanisikia. Saa hizi si umeona hapa? Alafu bado unapang'ang'ania hapa hapa. Tuondoke mwanangu, sio sehemu ya kukaa hii.
Lakini kweli
Mara hapo unakaa, mara yuko ndani, mara yuko chooni, mara yuko hapa, mara utamkuta yuko ndani. Hii sio nyumba ya kukaa sasa. Usimfanyie masiala Kifutu wewe. Ana balaa.
Wachao korokutanta mantata. Vijana, vita tayari imeshaanza, na kadri inavyoonekana hii vita itakuwa ni vita kali sana, na kuna umuhimu mkubwa wa kujidhatiti ili kuepukana na hii hali ambayo inaendelea. Nataka kufahamu ule mkoba uko wapi?
Hansi alimwelekeza yule binti nyoka alipohifadhi ule mkoba.
Hansi, umefanya makosa makubwa sana. Inawezekana vipi ukamruhusu mtu akachukua ule mkoba? Yaani ulichokifanya ni sawasawa na kuruka mkojo na kwenda kukanyaga kinyesi.
Hapana, ule mkoba ambao nimeelekeza hauna kitu kabisa, kwa sababu Vitu ambavyo vilikuwa kwenye ule mkoba nilivihamisha vyote, nikaweka sehemu tofauti tofauti. Nikaamini kabisa ipo siku anaweza kuja kutafuta kujua wapi vile vitu nilivyoweka.
Kama ni hivyo, umefanya kitu kizuri sana. Sasa hapa kilichobakira, tunatakiwa tuvipate hivyo vitu kabla wao hawajavipata.
Kijana, nilikuonya mara nyingi sana na nikakupa nafasi nzuri sana ya upendeleo, nafasi ambayo hata marehemu bibi yako sijawahi kumpatia, na alikuwa anaitamani mpaka anakufa, sikumpatia. Lakini wewe kijana, unakokwenda nako siko hivi sasa, mimi sipendi kuchezewa sharubu zangu. Unanichezea sharubu wala kunichezea ndevu. Sasa nasema hizo dharau unazoleta hatima yake ni kifo.
Wewe mzee, nikwambie mara ngapi kuwa siwezi kufuata kitu mnachokitaka nyie? Na kwa nini mnaendelea kuua watu bila sababu ya msingi? Mzee, haya yaliisha, lakini nyie mmekuja mmeyafufua tena. Sasa kila lenye mwanzo huwa halikosi kuwa na mwisho.
Inategemea mwisho wake ni wa design gani, si vingine.